Maafande karibuni sana. Baba viongozi wa dini mbalimbali karibuni sana. Wadau wa asasi za kiraia na ninyi karibuni sana, nafurahi kuwaona hapa. Lakini mimi si mwanasheria, mimi ni mwananchi wa kawaida sana. Mimi si mwandishi wa habari, hapana. Na mimi sio IT expert, hapana. Mimi ni raia wa kawaida kabisa. Nimesomea uhandisi wa ujenzi, huku nimejikuta tu, yani ilitokea tu, lakini safari yenyewe kidogo nitaionyesha hapa. Na wakati father ananiambia kwamba itapendeza utoe wasilisho, akaniambia niongelee social media, akasema sijui social media. Akaniambia kwa hiyo tuongelee nini? Akasema dijitali, kwa sababu kuna namna ambavyo vitu vikitengenezwa watu wengi tunaamini ndivyo vilivyo, lakini napenda mfahamu kwamba kuna zaidi ya hivyo tunavyoonyeshwa kwamba ndivyo vilivyo. Baadhi ya vitu hapa nitakavyoviongea, naomba niongee ukweli. Katika transformation yangu, I have transformed. Father amesema niongee Kiswahili. Niongee Kihaya. Samahani kwa Kihaya nilichochomeka hapo. Katika mabadiliko nilikumbana nayo katika maisha yangu, naamini pia ni funzo kwa wale wadogo zangu walio hapa, lakini ni funzo kwa watu ambao ni wa rika langu na ambao mmenitangulia. Tunaweza kubadilika kulingana na nyakati, lakini nyakati pia hubadilisha watu. Na tunawahitaji viongozi wa dini sana kuliko mnavyoweza kudhania. Najua hata ninyi mnatuhitaji. Kuna nyakati mnakuwa mnadhani hamtuhitaji, lakini naomba niwahakikishie mnatuhitaji. Na nyakati za nyuma hapo, wakati wengine wamenifahamu nikiwa na changamoto, nilikuwa nimekamatwa na askari polisi, lakini sasa hivi nafanya capacity building kwa askari polisi. Tuna mradi maalum tunaofanya kazi kwa kushirikiana. Naamini kwenye mashirikiano. Na nitakachokionyesha hapa ni mfano wa Jamii Forums ilikotokea katika ulimwengu huu wa dijitali na inakoelekea, lakini nikijaribu kuonyesha nchi yetu ilipo, inakoelekea na hata ilikotoka. Lakini kwa kidogo nitakachoonyesha, naomba kama kutakuwa na maswali, afadhali uliniambia sitaulizwa maswali mengi, kwa hiyo najua kama kutakuwa na maswali najua yatakuwa si zaidi ya mawili. Nitayajibu kwa kadri ninavyoweza, lakini naomba nikiri, sio kwamba mimi ni expert, ila ninauelewa wa masuala anuwai. Na tofauti ya Jamii Forums na vingine ambavyo tunavitumia WhatsApp na vyombo vya habari, wengine wanatumia kama chombo cha habari, nitaionyesha. Lakini pia ukiwa na maswali usisite kutuuliza. Na pia kama una dukuduku, kuna wale wanasema aha, nimempata leo, usiache kuuliza. Uliza, kwa sababu mimi ndiye, naomba nikiri mimi ndiye, na kama kuna swali lolote ambalo hata kama linakwaza kiasi gani natakiwa nilijibu. Kwa hiyo sisi tunaitwa Jamii Forums, na naomba nielezee kidogo tulikotokea. Hapo kuna funzo, lakini pia kuna kitu mnaweza hata sisi kutushauri jinsi ya kuboresha kazi yetu. Na jina naitwa Maxence Melo, Maxence Melo. Sasa nilivyozaliwa nilikuwa naitwa Maxensus Melus. Sasa Wakatoliki wanaelewa, lakini nimesema kwamba nimetransform nikajikuta nakuwa Maxence Melo, na naomba radhi kwa kuondoa lus na us. Na taasisi yetu inaitwa Jamii Forums. Hii ni taasisi na ina watendaji 48 inavyoongea. Ina ofisi zake jijini Dar es Salaam, ina watu wenye PhD so far ambao wana PhD 4, wenye masters nimekuwa na hesabu recently wako 11, na wengine wa qualifications mbalimbali wakiwa na degree na diploma. Na asilimia kubwa ni watu ambao wana umri wa kwangu au chini. Sasa kama unaniona mzee, basi mimi ndo mzee ndani ya taasisi, na kuna viji mizee kidogo karibiana mimi na wengine wadogo sana. Lakini kuna transformation tuliyoipitia au safari ya mabadiliko tuliyoipitia. Tulipo tunaelekea kwenda kwenye nchi 8 barani Afrika kuanzia mapema mwakani. Tumekutana na changamoto nyingi sana, nyingine ukiziangalia zinaumiza, nyingine zinakatisha tamaa. Nilianzisha kampuni, nitaonyesha hapa, nikaenda ikasurvive, ikafika wakati ikakatwa kichwa. Nikisema hivyo naamini mnanielewa. Nikajaribu kunyanyuka, nikajikusanya, nikasimama tena, nikaanzisha nyingine, nikakatwa kichwa. Nikajaribu kunyanyuka tena, nikajikuta sasa niko hapa nilipofika. Lakini safari yetu naomba nieleze, inatokana na imani hii niliyokuwa nayo.
Imani yangu ni kwamba demokrasia yoyote inahitaji mwananchi mwenye taarifa. Ndio uimara wa demokrasia ya aina yoyote duniani utakuwepo. Wananchi wasipokuwa na taarifa za kutosha, sio taarifa tu, watakuwa hawana uwezo wa kushughulika na demokrasia ya taifa lao. Na uhuru wa kujieleza ni miongoni mwa nguzo kubwa za uimarishaji wa demokrasia katika taifa lolote. Na naomba nikiri au niseme, naamini na wote mtakuwa tunakubaliana, wote tumefika hapa kwa sababu tulikuwa tuna taarifa sahihi za tunaenda wapi. Tunajua ukumbi uko wapi na uko sehemu gani, na hata wengine mliopata ugumu, nadhani kwa jana kuna watu mtakuwa mmepata ugumu, mara uzunguke kama ulikuja na Bolt anakuambia hapa sipaelewi vizuri, mwisho wa siku mlifika kwa sababu mlikuwa mna taarifa ya wapi mnaelekea. Katika maisha ya mwanadamu yeyote anayedhibiti taarifa unazozipata ni za kiwango gani, upande wa ubora au unazipataje, anadhibiti maisha yako. Mamlaka zote duniani, mamlaka zote zinajitahidi kudhibiti taarifa zinavyokwenda. Sasa sisi katika hii information flow au mzunguko wa taarifa tumejiposition katika value chain ya kuhakikisha kwamba sisi tunasimama pale ili mwananchi aweze kupata taarifa sahihi, afanye maamuzi sahihi. Sasa Jamii Forums na safari yake ilianza miaka ya nyuma sana. Wengi wenu hapa mko katika demographic ambayo najua ni ya watu wazima kidogo, na wakati tunaanza ilikuwa ni mwaka 2003, takriban miaka 20 iliyopita. Na wakati ule mtakumbuka tulikuwa tuna wakati wa ubinafsishaji, wakati ule ndo yakaibuka ya EPA kama mtakumbuka, ile zinahama zinafanya nini. Wakati huo mimi nimesomea ujenzi, nasimamia ujenzi wa BOT pale Twin Towers. Wakati huo nasimamia ujenzi wa mgodi wa Geita, wakati huo nasimamia mabenki ya NBC na wengine. Wakati ule nilikuwa naona miradi mingi inapita, lakini pia na rushwa kibao zinapita. Kwa wale wanaoifahamu sekta ya ujenzi, ina rushwa nyingi nyingi. Kwa hiyo katika kutafuta vyombo vya habari vitusaidie kupeleka kwa wananchi, namna zote zilishindikana. Tukasema tuanzishe redio yetu. Tulivyotaka kuanzisha redio yetu, tulikuwa na viongozi wa dini, mmoja wa Kiislamu, wawili wa Kikristo, sitawataja majina kwa heshima yao, lakini tukawa na kikao kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini tulikuwa tuna wanazuoni kutoka vyuo vitatu, sitavitaja. Tulikuwa na vijana wa ndani ya vyama vya siasa. Tulikuwa pia tuna watumishi wa serikali ambao pia sitawataja, ambapo tulikubaliana kwamba kuna tatizo, huu mchakato wa ubinafsishaji hauko sawa. Na wengine mtakumbuka mgodi wa Kiwira ulikuja kumilikiwa na kampuni ilikuwa inaitwa Anben, na nadhani mnakumbuka ilikuwa ni kampuni ya nani. Sasa tukasema vyombo vya habari vitusaidie kupeleka hii kwa umma. Vyombo vya habari vilikuwa viko scared kupeleka taarifa kama hizi, na tukasema njia pekee ni kuwa na redio yetu. Tukakosa masafa na tukaona njia pekee, tulipewa masafa ambapo tuliambiwa twende mkoa wa Rukwa, lakini tukaona kule, na tuliambiwa tuwe community radio, wakati tunataka kuanzisha redio ambayo itaendeshwa na wananchi wenyewe, ikiwa inaendeshwa na mwananchi, mwananchi ambaye anatengeneza redio itaendeshwa na wananchi. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba nyie mnataka kusababisha chaos. Na wakati tunaanza tulitaka tuwe sehemu ya vijana kuweza kusema, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunaona sauti za vijana hazisikiki, lakini tukasema tuwe ni sehemu ya sauti ya wanyonge. Na pia kwa kuwa watu wengi tunaona kuna ufisadi, kuna urasimu, tutoe uwanja wa wananchi kuyaeleza yale ya moyoni bila kumwogopa. Kwa wale ambao ni watumiaji wa Jamii Forums mwanzoni, enzi hizo ikiitwa Jambo Forums, watakumbuka tulikuwa tuna msemo unaosema tunamkoma nyani giladi mchana kweupe, kwamba unamkosoa mtu haijalishi ana cheo kiasi gani, lakini ukiwa una evidence go with it. Kwa hiyo katika harakati zote hizo tulijikuta tuna lazimika kuunganisha juhudi zote na kutengeneza platform tukaita Jambo Forums, kwa sababu tulikuwa tuna Jambo Radio, Jambo Chat, Jambo Network, Jambo Tanzania. Tulikuwa tuna platform vingi, tukaviunganisha vikaja kwa mtindo wa forum, tukaviita Jambo Forums. Kwa hiyo tukawa na platform moja, lengo likiwa ni kuwa na uhakika kwamba mijadala yote inayoendeshwa na wananchi iko well managed, lakini na kuwa inaeleweka na ni rahisi kupata kumbukumbu ya yaliyopita. Natumaini hii inafanya kazi, eh? Bora hii au hii? Kumradhi, hii hapa ndo bora zaidi. Nashukuru sana. Kwa hiyo katika safari yote hiyo, sisi kama wanadamu, wakati ule nilikuwa bado nimeajiriwa Mwaka 2003, 2004, 2005, 2006 wakati tunaunganisha, ilikuwa ni baada ya uchaguzi wa mwaka 2005, baada ya kijana Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule wengi tulimwona kijana Luteni Kanai kupata nafasi ya urais kwa asilimia zaidi ya 80. Nadhani wengi mnakumbuka. Na bahati mbaya aliyekuwa waziri mkuu kwa wakati ule Edward Ngoyai Lowassa akawa somehow implicated katika kashfa mojawapo, nadhani mnaikumbuka, ya Richmond. Na nyaraka nyingi za Richmond zilikuwa uploaded katika mtandao wetu wa Jambo Forums. Enzi hizo bado tunaitwa Jambo Forums. Na kwa kuwa tuliuanzisha tukisema iwe ni home of whistleblowers, ni bora hii. Aha. Tutaendelea na hii. Naamini kwamba na hii inaweza ikanasa. Sio kaitikisa. Asante. So kwa mwanzoni, kwa sababu kuna ka background kidogo, ndio maana nakatengeneza ili vitu vya mbele vyote vieleweke kabisa, why it's happening and what's next. So wakati tuna mwaka 2006 wakati tumeanza, watu wengi walikuwa wanaleta mawe. Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha. Jiwe kweli kweli, inakuja nyaraka inakuwa uploaded, lakini wakati ule wakati tunaanza kulikuwa na fear, hofu kubwa sana. Na hofu unaweza kuelewa inatoka wapi. Kwa hiyo watu nyaraka nyingine walikuwa wanaogopa kuziupload wenyewe. Tulikuwa tuna namna yetu encrypted ya kupeleka taarifa, unaikuta stationery fulani, unaiscan na then unaiupload kwenye mtandao wetu wa Jambo Forums. Lakini manyaraka ya Richmond yalipoingia Jambo Forums yakaleta chaos na yalipelekea waziri mkuu wetu kujiuzuru. Bahati mbaya sana, baadhi ya nyaraka zilizoenda bungeni zilianza zinazuiliwa, lakini baadaye zikapokelewa. Sasa ikaja kuonekana kwamba hili ni tatizo, atafutwe mmiliki wa huo mtandao. Wakati ule hakuna aliyekuwa anajua mimi nahusika. Shughuli ilianzia hapo. Nikakamatwa. Palitokea mtu mmoja akaniuza, nikakamatwa, nikakiona cha moto. Hii wengi hawakumbuki, lakini kama mtakumbuka vyombo vya habari baadhi viliandika aliyefichua ya Richmond akamatwa. Na kuna kipindi waliandika aliyefichua EPA akamatwa. Ikaishia hapo, na wala hakuweki jina wala kufanya nini. Na nawashukuru, kuna watu viongozi wa dini na baadhi ya wanasiasa kutoka chama tawala na upinzani walikuja kuhakikisha kwamba napata dhamana, lakini nilihojiwa kwa muda mrefu kwa sababu kukuwa na sheria mbalimbali. Pona pona yangu ilikuwa hapo, lakini wakati nimekamatwa, DCI wa wakati ule alikuwa anaitwa Manumba Robert marehemu, akasema huyu kijana tunamtuhumu kwa ugaidi. Sasa hapa viongozi wa dini tunatakiwa kuingia. Mara nyingi mtu anawezekana kwamba yuko kwenye masuala yanayohusiana na taarifa au habari. Ukisikia na ugaidi, shtuka, something is happening. Au ukisikia kesi kubwa kubwa dhidi yake, something is happening. Na mind you, tulichokifanya hapa hakikuzoeleka kwenye mainstream media. Teknolojia imetupa nguvu ya kumempower mwananchi, na wanaoandika pale sio, thank you. Na wanaoandika, I hope hii inasikika vizuri zaidi. Okay. Na wanaoandika kwenye mtandao kama Jamii Forums au Twitter sio waandishi wa habari, ni wananchi. Na kwa wakati huu nilivyokamatwa, kitu cha kwanza nilikuwa naambiwa yale yote ni mimi nayaandika. Na bahati nzuri Mungu ni mwema, sijui niseme, wakati naendelea kuhojiwa watu wanaendelea kuandika kwenye mtandao. Hiyo ikaondoa ya kwanza kwamba mwandikaji ni wewe. Akasema sasa mbona wanaendelea kuandika? Akasema hata mimi mwenyewe sijui. Lakini baadaye niliachiwa, na kwa sababu nilikuwa nasema nalinda katiba ya nchi na lazima watu wengi hapa tulivyo, nasikitika kwamba sisi ni watu wakubwa na wengine tukirudi majumbani tunaonekana tunauelewa mpana, lakini hatujui katiba ya nchi. Kwa hiyo mimi nilisisitiza nasimamia katiba ya nchi yangu na ni jukumu la kila Mtanzania kulinda katiba ya nchi yake, na nilikuwa nahakikisha kwamba ibara ya 16 na ya 18 za katiba zinaheshimiwa. Kama kweli wanataka taarifa wanazozitaka za watu walioandika mambo ya Richmond au EPA, tutawapa, lakini lazima uwepo utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kwamba tukitoa taarifa hizi tunajua zinadondoka mikononi mwa nani, wahusika watakuwa salama kiasi gani, na wamefanya kosa gani kwanza, na tujue ikitokea kuna breach ya faragha ya hawa watu ambao ninyi mnawataka, ni nani atabeba lawama. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kukawa na majaribio ya kutunga sheria ya faragha.
Na ndani ya mswada wa kwanza ulikuwa unasema tukitaka taarifa toa. Sasa hii haikuwa sawa, na bahati nzuri tulikuwa tushaanza kuwa na strong opposition, ikazuia huu mswada kupita. Lakini mwaka huo nikasukumwa kwamba unajua wewe tulikutuhumu ugaidi kwa sababu hata hivyo watu huna kampuni, haueleweki. Kumbuka ilianza kama social movement, sio biashara. Wakati huo bado nimeajiriwa kama mhandisi. Kwa hiyo ilikuwa a bit challenging kwamba wewe umeajiriwa unafanya fanya nini huko? Lakini tukaendelea kurun. Lakini wakati huu pia kulikuwa na attempt ya kusema neno Jambo ni mali ya serikali. Ikaanzishwa kitu kinaitwa copyright infringement. Online ni rahisi sana kumaliza mtu kwa kutumia vitu kama copyright infringement, trademarks. Kwa hiyo ikazuia operations za Jamii Forums kwa muda. Kwa hiyo wakati ule baada ya kuendelea kujiita Jambo, tukahama kutoka Jambo kwenda Jamii. Baada ya siku 90 kesi hiyo tulishinda kwa sababu ilifunguliwa Marekani intentionally, lakini tukashinda na neno Jambo likarudishwa. Lakini hata hivyo ukitembea jamboforums.com itakupeleka jamiiforums.com, lakini tayari tulishaamua kwenda kujiita jamiiforums.com. Sasa tulianzisha kampuni sio kwa ajili ya kufanya biashara, ili kuweza kuonekana legally tupo kihalali. Na kwenye kampuni hii watu tuliokuwa tumewaweka, mmojawapo ni mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu William Malecela, mtoto wa mzee Diallo anaitwa Steve Diallo, alikuwepo Lameck Musa rafiki yangu, alikuwepo ni mwana CCM kindakindaki, alikuwepo Sendoro Juma na wadau wengine. Lakini hawa wengine wote kwamba baada ya kuwaona wakasema lakini hawa ni wenzetu, akasema sawa, lakini pia wana alternative thinking kama hamwasikilizi, lakini they are part of the team. Hii kampuni kwa sasa hivi sina, na naomba niseme niliipoteza bila kusaini nyaraka yoyote chini ya utawala uliopita, na sijui nini kilitokea. Nilijikuta sio mkurugenzi wala sio shareholder katika kampuni yangu, na sina access ya akaunti za benki. Tuachane na hilo. Mwaka 2010, kila mwaka wa uchaguzi hii nchi inashuhudia mambo, na ni wakati sasa, wakati jana Father alikuwa anaongea akasema sheria, tunahitaji sheria na ndio zinazosaidia nchi kwenda, lakini tunapokuwa na sheria ikawa ina impunity au imewalenga watu fulani, hiyo sio sheria, inakiuka katiba ya nchi. Sheria yoyote inayokiuka katiba ya nchi sio sheria, ni sijui tuiteje, nadhani Mwabukusi baadaye atakuja kuelezea. Ni namna fulani ya kutengeneza utaratibu wa kisheria ili wanapokushughulikia waseme ni kwa mujibu wa sheria. Na mimi kwa kweli nilianza kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria kuanzia hapa, na niliambia hii sheria ikipita, hii ya EPOCA utoboi, Jamii Forums ndio mwisho wake. 2010 ilikuwa ndio uwe mwisho wetu, na nilivyoambia hivyo, kumbuka ni mwezi Aprili nadhani mwezi Machi ndio ilipitishwa. Wakasema kabla ya uchaguzi tunahitaji hii sheria, na wakasema hii ikipita imeisha, nyie ndio imeisha. Kwa hiyo ikabidi ni resign kama mhandisi, nikaachana na ujenzi ambao ulikuwa unaniingizia kipato. Nikasema hii platform wananchi wanatakiwa kupewa sauti, nitaendelea kuwapa sauti na naacha kazi. Na ukiacha kazi watu wanakuwa hawakuelewi. Na mind you, tangu 2003 hatuingizi kitu chochote, zero. Ilikuwa ni michango vya wananchi, wanatutumia 30,000, 10,000, kila mtu alikuwa anatuma. Kuna watu hapa na nimewaona mlituchangia 30,000 30,000 ili tuendelee kuoperate, na washukuru sana. Na baada ya hapa mambo yalianza kubadilika. Uchaguzi 2010 tulitoboa, ndio lugha za vijana, tulitoboa kwa mbinde. Na samahani wazee wangu nitumia maneno ni magumu kidogo, tulitoboa kwa mbinde. Lakini 2014 niliamua kuharakisha baadhi ya vitu na viondoa. Mwaka 2014 kukawa na namna ya pili, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi 2015 kukawa na attempt ya pili ya kutunga sheria ya ulinzi wa faragha. Hii sheria tunahitaji haraka sana, na kama mwingine mlisoma, ilishindikana tena kupita bungeni. Tulikuwa kina Lissu, kina Mnyika, kina Zitto, kina nani bungeni, vijana nani. Lakini hapa kabla ya 2014 sasa upinzani unaweza kuwa upande wako na upinzani unaweza kuwa against you. Mwaka 2012 kuna whistleblower aliingia Jamii Forums, wananchi hawa wakaingia ndani ya Jamii Forums akasema mgombea wa urais wa Chadema atakuwa Edward Ngoyai Lowassa. Hapo nilianza kushughulikiwa na wapinzani. Nilipigwa, niliandikwa sana Mwanahalisi, pigwa kulia, pigwa kushoto, sijui anatumiwa na tisa, anatumiwa na CCM, Na unajua tena ukianza kushambulia kwenye mitandao, nadhani hapa mjawahi kushambulia mitandaoni, na wakikutarget pigwa kweli kweli, napigwa kwenye mitandao, napigwa kwenye magazeti. Nikasema haina shida, lakini whistleblower baada ya kumfuata akatupa maelezo, akasema na ndio mgombea wa CCM. Ni bahati mbaya Dr. Slaa hayupo hapa, angehiri. Hata yeye mwenyewe aliniambia unatumika, huo ni uongo. Na kwa bahati 2015 mgombea wa Chadema akawa Edward Lowassa. Nikakutana na Dr. Slaa akasema naomba radhi. And it's understandable. Na ni mtu mzima, ni rafiki yangu, nikamwambia aha, sasa leo ndio umeelewa. Lakini kwa haraka, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi 2015. Dijitali ya Tanzania inakumbana na sasa hapa tukaambia, unajua jinsi jina lilivyokaa inawezekana kukufanya kwa zile sheria nzuri. Tukaambia inatungwa sheria ambayo itadhibiti mambo ya mitandao. Cyber Crimes Act. Unajua na cyber crimes, neno crimes unajua makosa yani haya ya jinai ya mitandaoni kwa kweli yanatakiwa kudhibitiwa. Kama mna kumbukumbu, kulikuwa kunaanzishwa kitima.blogspot.com, zitokabwe.blogspot.com, sijui nani, alafu zinasema ni foundation zinatoa mikopo. Sijui kama mnakumbuka. Zilianzishwa kwa ajili ya kujustify kwa nini wanataka kutunga sheria ya kudhibiti vitu kama hivyo. Baada ya sheria kupita, hizo blogs zilipotea zote. Kiasi kwamba hata wapinzani, nakumbuka ilianzishwa hadi ya huyu nani, Halima Mdee Foundation, sijui zilianzishwa nani Foundation. Baada ya sheria kupita, zote zilipotea kwa sababu zilikuwa zimeanzishwa kimkakati. Lakini sheria hii ilipitishwa na wabunge 37. Tukasema akida haijatimia, tunaamini rais hatasaini. Ilisainiwa kwa sababu ilikuwa inahitajika. Na mkumbuke ndio sheria iliyopitishwa saa 6 usiku. Na baada ya kupita tukaambia kwa kweli imepita, mwisho wenu, mwisho kabisa. Yaani ndio mwisho wa jambo Jamii Forums. Again tulitoboa. Sasa hapa tukiwa tuna makovu ya kutosha. 2016 mwezi Machi, miezi kadhaa baada ya uchaguzi, zilianza kuja barua wanasema tunatumia sheria ya makosa ya mtandao, tunataka kumjua huyu. Wamerudi tangu 2008, mambo ya EPA nani alileta, mambo ya Richmond nani alileta, mambo ya nani, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, kasema sio sheria inayowapa mamlaka hayo. Sasa hapa nilijikuta nalazimika kuwa na wanasheria 8. Tundu Lissu, nakumbuka Benedict Shabakaki, Jebra Kambole, walikuja wanasheria mbalimbali wanaokuja kunisaidia, kina Marenga na wengine wote kunisaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa tunazijibu hizi barua kwa heshima, lakini kwa kufuata sheria za nchi. Na baada ya kupokea barua kadhaa, nikaona haki ya wananchi inaenda kuvunjwa. Narudia hapa, naongelea dijitali ya Tanzania na transformations zake. Baadaye mtaona vitu vingine positive kweli kule mbele, very positive. Lakini na ndio maana nimesikia nasema sasa hivi na polisi wenyewe tunafanya nao kazi. Na nadhani siku hizi msikii watu wanakamatwa kamatwa kwenye cyber. Kuna process imefanyika. Lakini sasa huku nyuma tulikotoka tukipasahau, tutarudi huko. 2016 nikaenda mahakamani, tukafungua kesi kuzuia matumizi ya Cyber Crimes Act, baadhi ya vifungu kwa sababu vinavunja haki za binadamu. Ni bahati mbaya au nzuri kwa wengine, mahakama ikatupa majaji watatu, wakatuambia relax, sheria itatumika, kwa hiyo mpaka maamuzi yatakapotoka. Kiukweli vyombo vya dola, sio polisi peke yao, barua zilikuwa zinatoka maeneo mbalimbali, sio polisi tu, siwezi kuwaonea. Nipata barua za TCRA, mamlaka mbalimbali na nyingine sio za kutaja, zote zikidemand taarifa za watu. Na ni bahati mbaya hadi kuna wafanyabiashara walikuwa wanaandika barua kwetu, na kuna kanisa moja, nasikitika kwamba sitalitaja, ambayo ni diocese ya fulani, sijui kama nisifanye hivyo diocese nakuwa ushajua ni kanisa gani. Sasa hili kanisa kwenye diocese ya maeneo fulani lilituandikia barua likitaka taarifa za mtu fulani, alafu ndani ya barua tuliambiwa mmekalia kutikavu. Ikabidi nimpigie baba askofu nikamwambia, baba, umeridhia hii barua, tunataka tuijibu alafu tuiweke kwa umma. Baba askofu akasema, Maxi, tuyamalize nje ya hizi barua. Lakini kumbuka baadhi ya barua hata kama zimetoka private sector zina mwandiko unaofanana. Sijui kama naeleweka. Everything is planned. Kwa hiyo tukasema haina shida, lakini barua zilizoanza kuja ziliacha kutumia Cyber Crimes Act, zikaanza kutumia Criminal Procedure Act, National Security Act, Statistics, zikaanza kucite sheria mbalimbali. Lakini kabla hata hukumu ya mahakama kuu haijatoka, mwaka 2016 nikakamatwa kwa mara ya pili. Hapa walinishikilia kwa muda mrefu na nikafunguliwa baadaye kesi tatu, na ilikuwa ni siku 7 na walinishikilia kama mtakumbuka. Nikatupwa Keko tena, hata wakati nahojiwa nikaambiwa utalala Keko. Kosa langu ambalo nilikuwa nahojiwa wakati wa mahojiano, samahani, wakati mwingine ni vizuri kusema, sio hao askari walio hapo walikuwa wananihoji. Nilikuwa nauliza, nani alikuruhusu wewe kuongelea ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato? Tunataka kumjua huyu. Na huyu aliyeandika alisema ikitokea Magufuli ameondoka madarakani, huu uwanja wa ndege utakuwa na tofauti na ule uwanja aliojenga Mobutu Sese Seko. Kwa sababu akiondoka madarakani Magufuli hakuna ndege itaenda huko Chato. Huo uwanja mwanzo walikuwa wanadai itakuwa international airport. Hatuwezi kujenga international airport vijijini.
Lakini wakaniambia tunamtaka nyie, nini ni nani wewe tupe tu, wewe tupe. Nikasema kwa kweli nasikitika, sitofanya hivi. Sasa changamoto iliyofuatia kwamba wakati nafunguliwa kesi nilikuwa najua ni kesi itakayokutana nayo mahakamani, nilichokutana nacho ni kitu tofauti. Na washukuru nyote ambao kwa namna moja ama nyingine mlihakikisha mnasema kwamba that is wrong. Na ndo hapo tunapowaomba viongozi wa dini, mkiona baadhi ya vitu haviko sawa, kama alivyosema jana mzee wangu jenerali, moja, kemea wazi wazi au zuweka mkono, zuia. Ikishindikana kemea kwa sauti, na pale ikiwezekana basi nuneni. Kuna watu wamkununa na wengine wakawa wanasema nini, nilijua tu. Nilikuta wengine huku maskini ambao kuna mmoja ambaye kwenye kesi ni yeye anayelengwa, alafu alikuwa anaenda kwenye Twitter ananishambulia kila wakati, na wakati mimi najua yule ambaye alikuwa anamtaka ni yeye. Siku moja nikamkaribisha ofisini kwangu, nikamwonyesha barua walikuwa wanamtaka yeye, akasema kaka, naomba radhi. Lakini tuliache hili. Kwa hiyo kesi zilizofunguliwa ziliniwekea mipaka. Sikuwa naruhusiwa kuvuka mipaka ya Dar es Salaam bila ruhusa. Ukiwa hapo unaona Dar es Salaam ni kubwa eh? Ukitaka kujua Dar es Salaam ni ndogo, nenda Kibaha huko nje ya Dar. Nakumbuka at one point nimefika Bunju, napigiwa simu kwa sababu wanafuatilia minara, unaelekea wapi? Nikasema niko Bunju ndugu yangu, siendi zaidi ya hapo. Na hakuna ile ni sawa na house arrest. Hakuna kitu kibaya kinaumiza kama na psychological torture ya namna hiyo. Lakini kuna wakati nilipata kuomba ruhusa, nikapewa ruhusa kihalali kabisa kutoka jeshi la polisi, unaenda unaelezea unaelekea wapi na kwa nini, na barua za mialiko zipo na details zote zipo kutoka ofisi ya DPP na kutoka mahakamani, mahakimu ana sign. Hao wakasema hapana, naona hawa watu wanamruhusu kirahisi rahisi. Kilichofuata passport ikachukuliwa. Na passport ilipochukuliwa nikawa naenda kuiomba nipate kihalali kwa sababu ni nyaraka yangu, ingawa ni mali ya serikali. Nikasafiri. Kilichofuata akasema hapana, hata passport anapewa. Kilichofuata ilikuwa ni travel ban. Hiyo isikie tu, kwa sababu unaweza document unayo, unafika airport inapiga red kwenye kompyuta za maaskari wa uhamiaji, wanabaki kusema sasa hapa ndugu yangu, sasa hao jamaa umewafanya nini? Nikaenda kufungua kesi ya kutaka nirudishiwe passport yangu. Bahati mbaya nilikuwa nafungua kesi dhidi ya mtu mkubwa sana wa nchi wakati ule. Nikaambiwa usipeleke kesi mahakamani, hebu ngoja tukwambie shida wewe kwamba ukitoka nje hatujui unaongea nini huko. Sasa sijajua huko, ngoja niache tu, lakini naomba muelewe changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini kesi zote tatu zilikuwa zina maudhui yanafanana, na nikiwauliza hapa nani anajua kesi zilikuwa zinanikabili, kuna uwezekano hakuna hata mmoja anayejua kesi zilizokuwa zinanikabili zilikuwa zinahusu nini. Lakini moja kati ya kesi zilizokuwa zinanikabili ambayo maudhui zote zinafanana nilishinda, lakini pia ilikuwa inahusiana na swala la makontena bandarini, ambapo rais alienda, waziri mkuu alienda, lakini sisi tulikuwa tunatakiwa kusema ni nani aliyetoa taarifa hiyo. Tukasema hatutatoa, lakini wakaenda wakagundua ni kweli, lakini kesi ilikuwa inaendelea, na hiyo kesi actually ni mojawapo ya kesi ambazo nilishinda, lakini nyingine nikaambia ameshindwa. Na baadhi ya watu ambao kwenye kesi zilizokuwa zinanikabili walitaka kunipa hela ili tuweze kuambia ni nani source, tukakataa, hatutafanya hivyo. Lakini hao hao ndio kesi zikaja dhidi yangu. Lakini naomba muelewe, kesi zile hazikuwa za serikali dhidi yangu. Makampuni binafsi. Moja ni kampuni inaitwa Oilcom dhidi yangu, pili kulikuwa ni ya CRDB Bank dhidi yangu, na tatu ni kampuni ya usafirishaji inaitwa Kusna Investment dhidi yangu. Lakini dola ilitumika kwa nguvu zote. Tuache huko. Mwaka 2017 hapa nilikuwa napumulia mashine. Baada ya kukamatwa tunapita changamoto hivi, hali ilikuwa ni mbaya. Na wengine kama mtakumbuka, sasa hivi mimi ni bonge, naitwa bonge sasa hivi. Nilikuwa mwembamba zaidi ya hapo. Vimifupa vimetoka, watu wananiambia hey. Lakini mpaka kesi zinaisha nimeenda mahakamani mara 159. Ile ina traumatize akili, inakuvuruga, lakini nilijikuta nakuwa rafiki wa maaskari wa mahakamani. Kuna mahakimu wakati mwingine inabidi mpige story kwanza kabla kesi haijaanza. Nifika stage hiyo kwamba yani sasa wewe umekuwa mwenzetu hapa, kila siku tuna wewe, naelewa. Lakini si kitu kizuri. Naomba niseme mapema. Lakini sasa hapa tukasema tuanzishe kampuni isiyotengeneza faida, kwa sababu kampuni ya faida hakuna viability. Tukaanzisha kampuni isiyotengeneza faida mwaka 2017 inaitwa not for profit, na wanasheria kama wapo hapa wakatuambia hii ndio njia pekee ya kutokufutwa kirahisi. Wanasheria wanaweza kukupeleka kibla, nadhani mnanielewa ninachomaanisha. Tukaenda tukasajili hii kampuni, ilisurvive miaka miwili tu. 2019 ukatoka mwongozo, kampuni zote zilizosajiliwa BRELA kama not for profit ziwe NGO. Na aliyetusaidia wakati huu alikuwa ni balozi wa Umoja wa Ulaya, Kwenye kusajili ile kampuni. Alikuwa anaitwa Roland. Mwaka mmoja baadaye, mnajua kilichomkuta. Alipewa saa 48, sijui za kufanya nini, mtakuwa mnakumbuka. Tuachane na hili. Lakini mwaka 2018 tukiwa tunaendelea na kesi, nadhani dalili zilionyesha kuna kushinda kesi. Zikatengenezwa kanuni za maudhui. Wengi mmewahi kuzisikia, eh? Online content regulations. Maneno ya title ni mazuri ukiyasikia, regulations, but it is control, it's not regulation. Sasa wakati zimewekwa kulikuwa na sehemu ya 5 kwanza D na E. Sisi tunaojua, mimi sasa hivi nasojua kusoma sheria, bahati mbaya nasoma na sheria, nisamehe. Lakini kugundua kaka sehemu kamechomekwa ni kabaya. Kwamba lazima tuwe na namna ya kuzuia maudhui yasiyotakiwa. Na maudhui yasiyotakiwa ninyi mlitakiwa muende kusoma. Vitu vingi mnavyofanya sasa hivi havitakiwi. Na tukishafanya hivyo, tuwe na mechanism ya kujua source ni nani. Kwa Tanzania ni nani ana platform inaweza kufanya hivyo? It's only us. Tukasema nyie bwana mshatugeuza target. Na tuna kesi mahakamani. Tumalizane mahakamani kwanza alafu na nikawaambia mapema kabisa TCRA nitavunja hizi kanuni na niko tayari tukutane mahakamani tena. Wakati mwingine unaonekana mkorofi, lakini nikamwambia hizi kanuni zinavunja katiba ya nchi. Lakini mwisho wa siku tukapata asasi za kiraia wakatuunga mkono, tukaenda mahakamani kutetea uhuru wa dijitali. Na tulivyoenda mahakamani Mtwara, jaji, tulienda Mtwara, tukaenda sehemu nyingine, tuliambiwa huko kwingine msijichanganye, nendeni huko kusini. Jaji akaweka kitu kinaitwa temporary injunction, sijui kwa Kiswahili nikiite, zuio la kutumia hizi kanuni. Tukafurahi, na baadhi ya wanaharakati wakasema mpaka hukumu itakapotoka. Hiyo jaji naye akahamishwa, akatolewa Mtwara, akapelekwa sehemu, yule aliyekuwa Mwanza akapelekwa Mtwara, na aliyetolewa huko akawekwa huko Mtwara, akasema hii kesi haina mashiko, ikafa kifo cha kibudu. Na wakati ule tulikuwa tunaongea, wengine mliliona anatokwa mapovu. Sijui kama mnaelewa nikisema kutoka povu. Jamani, sheria mbaya, naongea mpaka mishipa inanitoka. Na unakutana na waandishi wa habari ambao tulidhani wangeelewa this is dangerous. Wanakuambia lakini mbona umepanic? Mwandishi anakuuliza hivyo. Kaambia wakimalizana na mimi wanakuja kwako. Na ma MC hawakujua wangefikiwa, wanamuziki hawakujua wangefikiwa. Hizi kanuni ziliwafikia ma MC, ziliwafikia. Mnakumbuka eh? Unaendesha YouTube bila leseni ndani. Watu wengi akawafika, baadaye wakajua hii ni hatari. Lakini mambo yalikuwa hayawe mabaya tu, yakawa mazuri kidogo. Mwezi Juni tarehe 1, 2018 ikatoka hukumu ya kwanza. Hakimu akasema kwenye kesi hii Max yuko huru, hana hatia na hamna na hakuna sheria ambayo zilizopo mpaka sasa hivi, hakuna sheria ambayo inamlazimisha kufanya hicho mnachokitaka. Mkitaka tungeni sheria hiyo. Siku hiyo hiyo huyo hakimu alikuwa anaitwa Godfrey Mwambaba, the same day alihamishwa kutoka mahakama ya Kisutu akapelekwa Mtwara. Nakumbuka kuna hakimu mwingine sitamtaja jina, akamwambia mdogo wangu na umri huu, nikamwambia mzee nakuelewa. Najua Mwabukusi mengine anaweza kayaelezea tu, lakini naomba nielezee kwamba mwaka 2019 kutokana na mabadiliko ya sheria tulibadilika kuwa asasi ya kiraia. Lakini katikati hapo nikapata tuzo ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari Marekani. Nikaruhusiwa nikaenda. Issue ilikuwa ni kurudi. Yaani nilizuiwa airport nieleze kwa nini nilienda White House. Nadhani niliona picha nikiwa niko ikulu ya Marekani. Nilienda ikulu ya Marekani, nikaenda Senate, nikaenda Benki ya Dunia makao makuu, nikakutana na rais wa Benki ya Dunia, nikakutana na rais wa IMF. Niseme nilikuwa nawaambia nini wewe kibaraka wa mabeberu. Kama mtakumbuka kulikuwa na kipeperushi fulani sijui kilikuwa kinaitwa Tanzania, mnakikumbuka? Kuna jamaa alikuwa anaitwa Musiba, mnamkumbuka? Ilikuwa kila toleo nipo. Ibadilika kama mwambie front page basi ibadilishe iwe na sura yangu umalize. Lakini nikamwambia kaka, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa hiyo mwaka 2019 baada ya kupata tuzo, kwa kweli kama mtakumbuka niliandikwa mimi ni CIA, nikaitwa majina yote. Somehow it is heartbreaking, lakini nikasema inabidi nisimame. Na nimeamua kufuatisha hizi kesi mwishoni ili muweze kuelewa kilichotokea. Mwaka 2020 mwezi Aprili ilitoka hukumu. Sasa hii hukumu kidogo ilikuwa a bit challenging. Ni kipindi kile cha COVID, watu walizuiwa wengi kuingia mahakamani. Mahakama ilijaa maaskari, sio raia. Yaani ilijaa, kuja ilijaa, lakini ilijaa askari. Na hukumu ilitoka huku hakimu akiwa na makaratasi, hukumu yanayokuwa imeandikwa, lakini akiwa na makaratasi anafanya hivi, yameandikwa kwa mkono, mengine anayakusanya na anaongea tu. Sitaki kumtaja jina, lakini alisema unajua kwa mujibu wa sheria za nchi hajavunja sheria, ila namkuta ana hatia.
Kwa sababu vyombo vya dola haviwezi kufanya kazi peke yake, vinahitaji ushirikiano wa raia. Nampa adhabu kali ya faini ya shilingi milioni 3. Kamwambia mheshimiwa, sheria inasema milioni 5. Hiyo hiyo milioni 5. Nakumbuka vizuri sana, kwa sababu nataka iwe funzo kwa raia kwamba vyombo vya dola vikiwa vinafanya kazi zake za uchunguzi, inatakiwa kuvipa ushirikiano. Ila kwa sheria sijavunja. Na ambapo mwaka huo huo mwezi Julai tunaelekea uchaguzi, ndio zile kanuni za 2018 tulizotokwa mapovu mpaka tukaenda mahakamani zikafutwa zote. Zile online content regulations zilifutwa zote completely, zikatengenezwa mpya kali zaidi. Za 2018 zilikuwa zinasema wakitaka taarifa ndani ya saa 12 uwe umetoa taarifa. Za 2020 wakasema ndani ya saa 2 uwe umetoa taarifa. Sasa ukasema wazee, sasa kuna kipindi mlituletea barua saa 12 jioni nataka taarifa za watu. Kwa hiyo nataka saa 2 usiku ndio nimeshakupa. Kaambia hii itakuwa ni ngumu, lazima tuengage wanasheria. Lakini tukasema hii hatuendi hata mahakamani, tutadili nazo. Na tukaambia hizi 2020 ni uchaguzi hatutoboi. Nadhani hatujatoboa. Baada ya uchaguzi kesi zikaisha. Yes, Novemba 2020. Baada sijui ni uchaguzi, mtajua mlivyouita, baada ya uchaguzi kesi ziliisha. Nikawa mtu huru, lakini hakimu alisema mimi siwezi kukuhukumu tena kwa sababu mwezi Aprili nishakuwa convicted. Ila nakupa onyo kali, usirudie kosa hilo ndani ya mwaka mmoja. Mzee, nakumbuka kosa langu ni nini? Sitaki kurudia ndani ya mwaka mmoja. Kwa sababu naruhusiwa kulirudia. Sasa ofisi zetu ziko Dar es Salaam, ziko Mikocheni, na hii ndio jengo la ofisi yetu, na nishaambia tuna watendaji 48 sofa, na haya ndio makao makuu kwa sasa. Lakini tumepata usajili wa kufanya kazi za civil and digital rights, haki za kiraia na haki za kidijitali, mambo ya social justice, mambo ya uwajibikaji, mambo ya demokrasia na utawala bora. Tuna usajili halali wa kufanya shughuli hizi, na sisi kama taasisi tunaamini kwenye uwazi, transparency, tunaamini kwenye credibility, tunaamini katika swala la resilience, na nadhani mmeona resilience tulivyoifanya kwa kipindi chote. Tunaamini kwenye faragha za watu na tunaamini kwenye mashirikiano. Na ninavyoongea na ninyi, tuna taasisi 8 za serikali ambazo tunafanya nazo kazi kwa sasa, kwa mikataba, kwa mashirikiano, kwa uzuri tu. Na ndio maana mnaona tukitaka kutoka nje ya Tanzania tulikuwa tunataja nchi 8, kutokana na jinsi ambavyo tumeanza na partnership ya 8, ukasema 8 is a good number. Lakini tuna taasisi za asasi za kiraia ziko 27 tulizosaini nazo agreements, tunafanya nazo kazi kwa mashirikiano. Lakini pia sisi lengo letu kubwa kama nilivyosema tangu mwanzoni ni kuwa na mwananchi, a netizen wa kimtandao. Nyote mlipo hapa, nani mwenye simu hapa? Mwenye simu hapa tulipo? Watu watatu wanne. Wote. Sasa wote hapa mimi ni mtetezi wako. Una haki ya kutoingiliwa mawasiliano yako. Wengi hamuijui haki ya faragha, the right to privacy. Na kimsingi gharama mnazolipa za internet hamkutakiwa kuzilipa. You're supposed to get internet for free. Sasa huko tutaenda na baadaye mtaelewa kwa nini hamtakiwi kulipia internet, kwa sababu ninyi ni bidhaa katika ulimwengu wa dijitali. Huko ndo tunakoelekea. Lakini sisi tunafanya hivyo tukiwa tunahakikisha kwa wananchi tunawapa access to quality and credible information. Ukisoma taarifa zinazoandikwa na Jamii Forums kwenye mitandao yote utagundua tunalenga kukufanya uweze kufanya maamuzi wewe, ila hatukuchochee, ila tunakuachia wewe uweze kujiongeza. Sisi tuna bodi ya wakurugenzi, tuna idara mbalimbali kama taasisi, lakini tuna miradi 8 inayoendelea. Platform ya Jamii Forums ni kitu kimoja katika miradi 8 inayoendelea. Platform ya Jamii Forums imewekwa kwa ajili ya kuwapa watu uhuru wa kujieleza na access to information, kuweza kufikia taarifa zenye kuweza kusaidia kufikiri tofauti. Lakini tuna Citizen Voices Amplification, kupaisha sauti za wananchi. Nadhani mshakutana na hoja ya mdau, nadhani mshaona hivi vitu. Ni kupaisha sauti za wananchi, lakini kwa sababu tuna mikataba na wadau wa serikali wanahakikisha wanazifanyia kazi. Lakini pia tuna information fact checking. Wengi walikuwa wanatuambia bana kuna tatizo la fake news nini nini, tukaanzisha kitu kinaitwa Jamii Check. Na tulipokianzisha hiki kitu tulikuwa tunalenga kuhakikisha kwamba tunakusaidia mwananchi kujua ukweli au uongo wa taarifa. Jamii Check ndio platform pekee yake Afrika ambayo ni shirikishi ya wananchi. Na tuna kitu kinaitwa Stories of Change. Tulianzisha hii ili kuweza kupata wananchi wanaozalisha maudhui mengi sana mtandaoni, kwa sababu tunavyoongea sasa hivi, takwimu nitaonyesha huko mbele, wananchi wote wanaoingia online wanaingia kwa ajili ya kutafuta taarifa.
We have to be part of the process of making information available. Tukiendelea kusubiri waandishi waandike, waandishi wenyewe ambao wamedhibitiwa, tutapata taarifa ambazo zimechakatwa kwa kuwa ziko controlled. Watu wanatakiwa kupata taarifa za kutosha, lakini tujitahidi kuhakikisha kwamba zina kiwango bora. Na tuna mradi ambao unalenga vijana vyuoni, unaitwa Youth Empowerment. Tunafanya vyuoni na kwenye vyama vya siasa. Tuna vyuo vinne tulivyoingia navyo mikataba. Pia tuna mkataba na TCD, nadhani mnawafahamu, ndio coalition ya vyama vya siasa. Tunajenga uwezo kwa vijana ndani ya vyama vya siasa, kuwajengea uzalendo katika masuala ya demokrasia na utawala bora, na pia tunafanya hivyo vyuoni. Hamjaanza kuona matokeo yake, mtaanza kuyaona kuanzia mwaka huu 2024 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tuna mradi wa uwajibikaji, tunafanya kazi na mamlaka za uwajibikaji, ikiwepo ofisi kadhaa zinazohusiana na masuala ya uwajibikaji, lakini tumetengeneza tool inaitwa Fichua Uovu. Ukibonyeza hiyo tool unakuwa completely anonymous, ili uweze kutoa taarifa ambayo itasaidia umma kuepusha wizi, kuepusha masuala kadhaa, au pia kuchochea uwajibikaji ndani ya jamii. Lakini tunafanya kitu kinaitwa media empowerment. Tulibaini watu wengi mlikuwa wanatuchukulia sisi kama vyombo vya habari, lakini sisi sio chombo cha habari. Tunategemea taarifa zetu aidha na vyombo vya habari au wananchi. Kwa hiyo tukaanzisha mradi ambapo tunafanya capacity building kwa press clubs 28 nchini. Tunataka kuwa na waandishi 300 mwaka huu 2024 unaokuja, ili tuwe na waandishi nchi nzima ambao wanaandika ndani ya Jamii Forums wakishirikiana na wananchi, sio lazima waajiriwe na chombo cha habari. Lakini pia tunawafundisha self regulation kabla hata mamlaka haijawatungia sheria. Na pia mwisho tuna kitu kinaitwa Digital for Development. Mwanzoni wakati nasumbuliwa nafanya nini, kulikuwa hakuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Jamii Forums kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, mko hapa nawaona, tulihangaika tukatengeneza mswada wa wananchi. Tulikusanya maoni kutoka kwa wananchi zaidi ya 1200. Na kushukuru sana Matotai na viongozi wa dini mbalimbali mlioshiriki. Naomba niwaambie ukweli, Waislamu walishiriki, viongozi wa Kiislamu, Matotai ni shahidi yangu, Wakristo, maaskofu na mashehe wote kwa pande zote, wote mlishiriki. Na washukuru sana. Nadhani hii ndio platform nzuri ya kusema asanteni sana. Tulikutana Zanzibar, tukakutana hata hapa, tukatengeneza mswada wa wananchi. Tuliweza kupata state actors, sijui kwa Kiswahili wanaitwaje, state actors, mamlaka za serikali, sio? Kwa sababu tulikuwa na jeshi la polisi walishiriki kutoa maoni, na tulienda wote Dodoma kuweza kutoa maoni ya wadau. Tulikuwa tuna NIDA, tulikuwa tuna IGA, tulikuwa na wadau wa serikali, wadau wa asasi za kiraia, tulikuwa na hospitali ya taifa Muhimbili, Aga Khan. Jamii Forums ziliweza kuwaconvene wote hawa wadau, tukawa na sauti ya pamoja kwamba sisi hatutaki. Tulisema kupiga kelele hivi inawezekana haitoshi, tutunge sheria yetu tunayotaka mtutungie. Tukawapelekea mwezi Mei mwaka 2022. Mwezi Septemba serikali ikatunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ikaipeleka mswada bungeni. Mwezi Novemba Rais Samia kaisaini. Tuna sheria ambayo kanuni zake kwa kiwango kikubwa zimetokana na mswada wa wadau. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tujipigie makofi wenyewe, tumeweza. Na ni kutokana na haya Jamii Forums imeanzisha kitu kinaitwa Data Protection Academy. Huku ninakoelekea sasa, mnachokiona huku mbele, nataka kuelewesha dunia yetu ikoje. Sasa naanza na Tanzania yetu. Tanzania yetu tulivyo, sensa ya mwaka jana inaonyesha 76% ya Watanzania wana miaka 0 mpaka 34. 76%. Tuliobakia ambao ni zaidi ya hapo, mnajua sisi ni asilimia 20 na ngapi? Na 4. Na tunajifanya kuwapangia hawa. Tusipoelewa hawa wengi wako mitandaoni. Na viongozi wetu wa kiroho mnatakiwa kujaribu kufikiria hii demographic 76% mnaifikiaje? Haiamini katika ile tuliokuwa tukiamini na haiamini kwenye approach ile ile. Usipobadilisha approach huwezi kupata matokeo tofauti. Lakini pia hii ni sensa ya mwaka jana. Lakini pia nchi yetu ni sehemu ya dunia. Duniani kwa mwaka mwezi ule Novemba, yani Oktoba mpaka Oktoba, tulikuwa na watumiaji wa internet bilioni na ni world population, so dunia population ilikuwa na wananchi na raia bilioni 9 point something, na waliokuwa connected kwenye internet ni bilioni 5, asilimia almost 70 wako connected. Na mnaelewa maana yake nini tunakoelekea? Ngoja nitaonyesha. Tanzania hadi Septemba mwaka huu ilikuwa na vifaa vyenye connection ambayo iko active ndani ya siku 90 kama simu milioni 67. Sasa usiniulize kuhusu sensa, sio kazi yangu, lakini naomba nikwambie ukweli, TCRA hizi namba ndio wamezitoa, 67 million connected devices vyenye SIM card. Mnaelewa what that means? Waumini wenu wote wako kule, lakini katika hao Waliokuwa na mobile wallets zilizo active ndani ya siku 90. Hii ni Septemba, na kila mwezi watu wanaongezeka. Angalia, waliongezeka watu milioni 4 ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo ukichukua benki zote ukaziunganisha, bado hazijafikia mobile money. Kwa hiyo wateja wa mobile money ni wengi kuliko wateja wa benki. Kwa mantiki hiyo lazima mwanze kuelewa everything is going mobile, everything is digital. Na hapa ndipo abuse hutokea. Mamlaka za nchi nyingi zinapogundua kwamba vitu vimehamia huko, kodi zinahamishiwa huko huko ambako vinene wanaachana napo, kwa sababu siku hata ukitoza kodi yani hapana nani, wanaweza kuambia zero transaction kule, ila huku hata akiweka 1% inauma, makusanyo yanakuwa ni mengi, wanafurahia, lakini mwisho wa siku una haki ya kutokutozwa kodi kubwa. Yani kile kinachofanyika kwenye mabenki ndicho tunatakiwa mkidemand kipatokee na huku. Ni bahati mbaya tunapotetea haki za dijitali tunadhani kwamba haituhusu. Wewe kama umefanya muamala, huenda hamwendi mkaangalia, utakuta tozo za serikali zime kama uzione, si ndio? Angalia kiasi kilichotozwa, elewa unatozwa kodi kwa njia nyingine kwa sasa. Ni bahati mbaya hichi kitu hamkiangalii. Ni vizuri mwende mkaangalie, na ndio maana nikasema nakutetea kila mmoja uliye hapa, na naomba eneo hili la kodi tushirikiane na viongozi wa dini. Kama kuna haja ya kueleweshana kodi imeenda wapi na tunawezaje kujaribu muangalie na miamala ya benki imepunguziwa kodi kabisa, ni almost hakuna, kila kitu kimehamia huko. Sasa kwa nini tuadhibiwe? Haki unazipata nje ya mtandao, unatakiwa kuzipata hata ukiwa mtandaoni. The same rights you enjoy offline, you should enjoy them online. Na mpaka mwezi wa 9 tulikuwa tuna watumiaji wa internet milioni 35. Mwaka 2025 Tanzania nataka 86% ya Watanzania wawe online, na watu zaidi ya milioni 50 watakuwa wako mtandaoni. Waumini wetu watakuwa wanatumia internet. Kuanzia mapema mwakani utaona kuna cable zitaongezeka nadhani 3. Internet inaweza kaenda kuwa ni nusu ya bei unayoilipa leo, na baadaye mtaanza kuombwa kupewa internet ya bure. Mtaelewa baadaye. Ndio maana nikasema you are just a product. Ninyi si wateja, ninyi ni bidhaa. Na takwimu za dunia zinaonyesha haya kwamba wakati tukiongelea population ya dunia ilivyo na sehemu ni sehemu yake, Tanzania ni sehemu yake, nisingependa kuwachosha kuangalia manamba. Namba zinaenda zinaongezeka. Kama utaangalia sehemu utaona kwa kila sehemu imewekewa plus, yani asilimia inayoongezeka. Lakini same thing, sababu sina sababu ya kunani. Lakini nilikuwa nasema katika dunia leo ambayo kila kitu kinafanyika kutumia device yako, na naomba niwaambie ukweli, waheshimiwa wachungaji, mapadre, na naomba radhi na masista mlio hapa, kama kuna askofu, mashehe wangu, nasikitika kwamba simu mnakaa nazo mifukoni sana, si ndio? Simu zenu ni zinawajua kuliko wenza wenu, simu zenu zinawajua kuliko maaskofu wenu, simu zenu zinawajua kuliko serikali inavyokujua. Lakini naomba niwahakikishie, kuna watu kama sisi tukiamua tunakujua kuliko serikali inavyokujua, kwa sababu tuna platforms tunazijenga. Na hapo ndipo abuse ya haki za binadamu inapotokea, unapogeuzwa wewe ni bidhaa kuliko kuwa mteja. Na ni kwa nini? Kwa sababu dijitali inatoa urahisi sana wa kuingiliwa faragha, na ndio maana kuna watu walikuwa na push kuweza kujua nani ni nani. Wakishapata hizo taarifa, unadhibitiwa iwezekanavyo. Na hili ni la kupigia kelele kwa kila mmoja. Na mtaona wengine mnakutana na matangazo. Sasa wengine huwa wanasema mtandaoni kuna umbea. Huyo ni wewe. Sisi wengine tunaona Biblia na Korani tu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe you are a product of your own algorithm. Sasa sijajua hili neno algorithm nisemeje. Yaani tabia yako inasababisha maudhui unayoyaona wewe. Utakutana na mtu mwingine anasema siku hizi naona vitabu sana, ni kwa sababu ndiyo trend ya tabia yako. Sasa usije ukailaumu teknolojia kwa sababu ya kitu fulani unachokiona, ila teknolojia imekugeuza sasa, inaanza kukupelekesha itakavyo. Again, this is an abuse to your rights. You have a right to have privacy. Ila bahati mbaya tunalazimishiwa baadhi ya vitu. Lakini pia kuna nyaraka hizi kadhaa za kuangalia ambazo nashauri, na ndo namalizia, nashauri tuweze kuziangalia. Zinakuja, zimeshakuja. Moja, kuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, Data Protection Act. Ngumu hii kwa viongozi wa dini wote, mamlaka za dola zote. Hii sheria labda waamue kuweka impunity, itagusa kila mtu, kwa sababu wote tunakusanya taarifa za waumini wetu au za wadau wetu au za raia. Taarifa zozote ulizokuwa nazo zinadhibitiwa na sheria hii. Ni ngumu na ni Changamoto. Yes, tulikuwa tunaipigania iwepo, tunafurahi imekuwepo. Tutahakikisha inatekelezwa vile tulikuwa tunataka itekelezwe na tushirikiane, isiwepo impunity. Nasema impunity nadhani inaeleweka kwa Kiswahili. Yaani sheria itekelezwe vile ambavyo imetungwa. Kama ni mamlaka ya dola au ya serikali, ikitokea kuna uvujaji wa taarifa za wananchi, iwajibike kwa mujibu wa sheria. Sheria ifanye kazi pande zote. Sisi tuko tayari kuwajibika na wao wawe tayari kuwajibika. Sheria hii of course tumeomba serikali isikimbilie kwanza kuitumia. Tujenge uelewa kwa wadau mbalimbali. Tutapita kwenu kuja kuwaelewesha jinsi itakavyokuwa nafanya kazi. Tumeongea na Data Protection Commission, imeshatengenezwa, bahati mbaya wengi hamjui. Tutapita kwenu na naomba msichukulie poa. Hii ni ngumu, sio sheria tu, hii ni framework. Tujaribu kueleweshana jinsi ya kulinda haki zetu katika dijitali na huko tunakoelekea. Lakini bahati mbaya wengine mna taarifa ziko kwenye makaratasi za waumini sijui za nini. Sheria ni ngumu sana pale. Na wengine mshaikutana na makaratasi yanayohusiana na taarifa za watu yanafungiwa mandazi za hospitalini sijui nini, matokeo ya mitihani. Kuna mamlaka zitawajibika zilizokuwa na hizo taarifa kuweza kueleza ilikuwaje zikafika barabarani. Na wengine mnaona wanarekodiwa kwenye nani na MCA. Piga glasi zako mbili tatu umechangamka, afu unashangaa ni video yako ina trend. Wengi hawajui kwamba wana haki. Hiyo haki tunatakiwa kwanza kufundisha kila mtu, una haki ya kutokurekodiwa wala kuchukuliwa sauti bila idhini yako. Sasa bahati mbaya nimechukua picha bila idhini yangu, sikusema nichukuliwe, lakini sitawapeleka mahakamani. Lakini sheria ni muhimu sana, nisingeweza kuanza kuichambua sasa hivi, lakini nasema tulishirikiana kuitaka, tujaribu kuonyesha kwamba aha, hii inasimamia utu wa mtu. Kwa sababu devices zetu zina collect taarifa nyingi, kwa sababu tuna uwezo wa collect taarifa nyingi, lakini lazima tulinde utu wa mtu. Na mwisho kuna hii nyaraka. Ni nyaraka muhimu sana, imeanza mwaka huu. Sio ya mwisho, kuna nyingine nadhani sijaiweka, ndio nilikuwa naiweka. Hii Tanzania baada ya kukaa tukajadiliana na serikali, serikali ikakubali kwa kweli kama ni hivi tunatakiwa kufanya transformation. Sheria ya makosa mtandao inaenda kurekebishwa. Wamekiri serikali kwamba kweli ina kasoro. Na sheria nyingi zinaenda kurekebishwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya dijitali. Lakini mwisho ni washukuru sana, ila kuna moja ambayo nimeisahau inaitwa ICT policy. Kuna sera ya ICT inatungwa, lakini nawashukuru sana. Sera hiyo ikija na yenyewe tutakuja kuiongelea, tutapita kwenu kuweza kuelewesha what this means. Nawashukuru sana kwa muda wenu, nawapenda sana na kumradhi kwa wasilisho refu sana.